Mafuta ya upako. Unataka nini ambacho kinakusumbua kinasababisha utafute maji ya upako? Unataka nini? Nauliza. Haleluya! Kinapatikana ndani ya Yesu, kinapatikana ndani ya Yesu, kinapatikana ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya! Hata tunaposema wewe ni Alfa na Omega, tunamaanisha uzima wangu uko ndani ya Yesu, afya yangu iko ndani ya Yesu, mali yangu iko ndani ya Yesu, maisha yangu yako ndani ya Yesu, watoto wangu wako ndani ya Yesu, akili yangu iko ndani ya Yesu, nyumba yangu iko ndani ya Yesu, magari yangu yako ndani ya Yesu. Kila kitu kiko ndani ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Usiruhusu akili kuchanganye kwa sababu leo hakipo. Hakipo, lakini tuwe ukioni. Hakipo kwa sababu hakijatakiwa kuja kwa sasa hivi, kinakuja. Mimi ni mtu fulani hivi, naishi kwenye taifa fulani hivi, ingawa mnaniona hivi, lakini siko hivyo. Niko ndani ya mtu ambaye yeye ni A to Z. Niko ndani ya mtu ambaye yeye ni Alfa na Omega. Niko ndani ya mtu ambaye yeye ni mwanzo na mwisho. Haleluya, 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 haleluya! Kama unayo furaha piga kelele, sema amen. Bwana sifiwe. Kumfahamu sana sana, kujua jinsi kilivyo kina chake, kujua jinsi ulivyo urefu wake, kujua jinsi ulivyo unene wake. Yesu ni mnene mnene. Yesu ni mrefu mrefu. Haleluya, haleluya. Vitu vya mbali anakuonyesha, vitu vya karibu anakuonyesha, vitu vya nyuma anakukumbusha. Bwana sifiwe. Haleluya. Unajua hata kama akichelewa kuja, ile raha tu ya kuwa naye, unajua yani tungekuwa tunamjua sana, tunatembea kwa raha. Haleluya, haleluya. Bwana sifiwe. Majitu fulani yanayomjua Yesu napenda kuyataja kila ninapohubiri. Meshaki, Shadraki na Abednego yanatishiwa na mtu. Maana watu wengine wakasema mtu mzima atishiwi nyau. Umeokoka unatishiwa na ugali. Kijana umeokoka unatishiwa na mahali, eti kwa sababu una mahali unaamua uchukue kiolela. Acha bana, acha bana. Binti mmoja nimemlea, nimemhubiri wokovu akaokoka, nikambatiza. Sasa haishi sasa hivi hapa, anaishi sehemu nyingine huko Bunda. Sasa kijana mmoja akamfuata, akamwambia, ni mwalimu wa kwaya, akamwambia nakuchumbia, akasema kamwambie mchungaji. Siku hiyo hiyo naye akanipigia na simu na mimi niko, kamwambie mchungaji, watu tunasali hapa wote, nenda kamwambie mchungaji. Mchungaji nitamwambia tu, kama hujamwambia mchungaji basi uchumba ujue haupo mpaka mchungaji atakapojua ndio ujue uchumba, ila nakupenda. Binti huyu anamjua sana Yesu. Binti ukiambia tu nakupenda mpaka meno yote na yaliyobaki hayajaota yanaonekana. Kwa sababu tu umesikia nakupenda. Hakupendi, anakutamani. Tofautisha kati ya kupendwa na kutamaniwa. Tamaniwa ni kila mtu atakutamani. Tuna mwanaume yeyote mwenye macho mawili huwa anatamani. Kwa hiyo jihadhari na wanaotamani. Mabinti mpo? Mpunga mkono hivi mabinti. Barikiwe. Vijana mpo? Bwana sifiwe. Binti akasema, kamwambie mchungaji. Akasema ngoja tu tutamwambia. Mimi mchungaji wake niko Mwanza, yeye yuko Musoma. Akanipigia simu siku hiyo. Kijana amekuja kunichumbia hivi na hivi na hivi. Ameokoka, ameokoka kabisa. Anaomba, amejaa Roho Mtakatifu. Ndiyo mchungaji. Ehe, sasa je, ana huduma, yukoje? Ni mtu mzuri mchungaji na ni mwalimu wa kwaya. Sema haya, endelea kumwomba Mungu na mimi nakuombea. Baadaye tumeendelea. Juzi namuuliza vipi sasa, mbona nimesikia kimya tangu umeniambia? Akasema nilimfukuza. Kivipi? Anasema alikuja akaanza kuniambia hivi tuchukuane.
Kwa nini? Anasema eti hana mahali, mpaka atoe mahali sijui nini na nini. Anasema tu tuchukuane, alafu tutaenda kutubu, tutarekebisha. Kwa hiyo ukafanyaje? Nikasema akawachukua wanaochukulikaga. Mimi niliamua aniache. Nitapata wangu. Hapo hapo nikaishusha maombi, asijibiwe. Mungu atampa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Sasa Meshaki, Shadraka na Abednego wanasema, wanamwambia mfalme, mfalme, mtu mzima atishiwi nyao. Ujue hivi mfalme, Mungu huyo unayeuliza eti kwamba sijui Mungu tuone, maana yule jamaa alijivuna anasema tuone ni Mungu gani. Yaani kuna matatizo yanakuja yanasimama kwako mpaka wewe mwenyewe unaanza kuona hivi nimeokoka au sijaokoka au nilishaga kosea. Tatizo limesimama kwa Meshaki, Shadraka na Abednego. Mfalme anasema tuone ni, yani anawadharau nyie, anadharau mpaka na Mungu wako. Ni Mungu gani huyu atakayewaokoa na hasira yangu mimi mfalme? Meshaki, Shadraka na Abednego wanajibu hivi, majibu ambayo warokole wengi siku hizi hawana. Wengi wanajibu hili moja, wanajibu hili, wanasema Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa. Kila mlokole anajua hivyo. Lakini jibu la pili ni hili, wanasema hivi, kama si hivyo, maana yake ni hivi kwamba huyo ambaye ana uwezo wa kuokoa ila ana maamuzi pia. Yaani anaweza akaamua tukafa kwenye huo moto uliouchochea, na anaweza akaamua tukatoka wazima. Mungu anaweza akaamua ukaingia kwenye tatizo na tatizo likakuondoa duniani. Ni mahubiri magumu siku hizi. Ni mahubiri magumu siku hizi. Lakini kwa kuwa Mungu amebakiza mashahidi wachache wa kuzungumza kama kina Mzee Ndichaye, acha wazungumze na wametulisisha, na sisi tutazungumza. Bwana sifiwe. Ana uwezo Mungu wa kuamua kukuacha kwenye yako, na hawezi kukataliwa kwamba sio Mungu, na hawezi kukataliwa kwamba hawezi. Anaweza bado, ana nguvu bado, bado ni mfalme wa wafalme, bado ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Meshaki, Shadraka na Abednego anasema hivi, Mungu tunayemtumikia anaweza. Yaani huo moto unaochochea hauna nguvu kwake, lakini pia ana maamuzi. Anaweza akaamua tukafa kwenye huo moto. Sasa sikiliza mfalme, akiamua kutuokoa tutoke kwenye huo moto, basi ujue uwezo wake ndivyo ulivyo. Lakini akituacha tufe kwenye huo moto, ujue hivi hatuabudu. Haleluya. Hatuabudu hiyo sanamu. Hatuabudu hiyo sanamu. Bwana sifiwe. Mungu anapenda utambuzi wa namna hiyo. Mungu anapenda watu waliofikia kimo hicho, kumjua sana. Usimjue Mungu upande mmoja, upande mwingine ukamwacha. Unajua tu Mungu ni mpole, mvumilivu, mnyenyekevu, sijui mnyenyekevu. Anasamehe dhambi. Ujue, sikiliza, kuna watu hawakusamehewa dhambi na walikuwa na uwezo wa kuombea wengine wasamehewe. Kwa hiyo Mungu anabadilika. Haleluya. Naposema anabadilika, namaanisha kwamba Mungu ana pande ambazo wakati mwingine sio rahisi kuelewa sana anataka nini kwa leo. Ni vile utakavyokuwa huko pamoja naye wakati wote utamgundua, utamuelewa Mungu leo anataka nini kwangu. Unanisikia? Musa anaombea wana wa Israeli mpaka anasema Mungu, acha huu uovu, usiwaue hawa watu, samehe dhambi zao. Mungu anasema kwa sababu yako nimewasamehe dhambi zao. Siku alipofanya dhambi yeye anaenda kuomba kwa Mungu. Mungu alimwambiaje? Anasema ikutoshe na hutaingia kwenye ile nchi ya ahadi, panda kwenye mlima ule uende ukafe. Yule yule aliyoombea watu jana wakasamehewa, leo hasamehewi yeye. Mungu hachunguziki. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Lakini yeye ni A to Z. Alpha na Omega. Sijui tuliguse la leo moja. Sasa kwa sehemu hatuwezi kumaliza kumuuliza kwamba Yesu ni nani. Tuwezi kumaliza. Lakini je, tuachie hayo matatu. Twende sasa kwenye somo lile lenyewe, tuanze kulidodosa leo kidogo kidogo, linalosema kusudi la Yesu kuja ulimwenguni. Ulimwenguni. Oh. Kusudi la kwanza la Yesu kuja ulimwenguni ni kutafuta na kuokoa Kile kilichopotea. Hata tunaenda kusherehekea hizi sikukuu za Pasaka, lakini hilo ndilo kusudi kubwa miongoni mwa makusudi mengi ambayo tutayaona wiki hii, kwamba Yesu kwa mujibu wa Luka 19 mstari wa 10 anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yaani kwa nini Yesu alikuja? Yohana 3:16 hadi 17 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie mwana, mstari wa 17, hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko mengine, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 hadi wa 25 na Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Yesu alikuja kuokoa. Hilo ni kusudi la Yesu kuja ulimwenguni, na sote tunalifahamu, na ndio maana tumeokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 nasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo hilo ndilo kusudi la Yesu. Tuliona Yesu ni Mungu, tumeona Yesu ni mfalme wa wafalme, tumeona Yesu ni mwanzo na mwisho. Hapimiki, uweza wake na nguvu yake hapimiki, hachunguziki. Lakini katika heshima yote hiyo anatoka mbinguni anakuja duniani, lakini lengo kubwa, anitafute mimi, anitafute mimi, mimi. Mimi nikijiangalia tangu jana nilikuwa nawaambia, najihurumia, najihurumia maisha yangu vile nilivyo, ambavyo ningekuwa kama isingekuwa huyu Yesu kutoka mbinguni kuja hapa duniani. Sijui mimi ningekuwa mtu wa namna gani, sijui ningekuwa nikoje, sijui ningekuwa wapi, sijui ningekuwa. Wakati mwingine kuna vitu vizuri tunavipokea, lakini baadaye tunavisahau kwamba tumepokea vitu vizuri. Wokovu tulioupata ni wokovu wa thamani sana sana, uliletwa na Mungu mwenyewe ambaye sasa anatoka mbinguni anakuja hapa duniani, amevaa hali yangu mimi. Mfano yake inaweza ikaisha, lakini inaweza kumchukua kama mkuu wa nchi hii, aje ayabebe matatizo yako wewe. Kama ulitakiwa kufungwa jela, eti yeye aache ikulu. Rozi dadangu, yani aje, kama ulitakiwa kufungwa eti jela, yeye Samia atoke ikulu aje aingie jela, afungwe jela badala yako. Kama ulitakiwa kuchapwa mijeredi, achapwe mijeredi badala yako. Na vitu vingine tunavifanya wala jana, unajua tunapoenda hapa na semina pale kanisani pia NGC kuna semina. Sasa fimbo alichapa kina nani? Akasema mzee wa kanisa nusura achape kiboko na wengine, ila alijitetea tu. Kwa nini? Akasema alichelewa kanisani. Unanisikia? Kwa hiyo alivyoingia mzee wa kanisa, na yeye ni mchungaji ameshafanya semina mara kadhaa na wafahamu, akamwambia shemasi kalete fimbo. Shemasi akazani utani, akasema nitaanza na wewe, kalete fimbo. Shemasi kaenda kuleta fimbo. Akasema mzee wa kanisa njoo hapa, kwa nini umechelewa kwenye semina? Sijui nimwombe askofu na mimi kesho nije. Sasa sijui itakuwaje mama yangu mama Baruya. Itakuwaje mama? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Yaani hii ni kuonyesha namna gani tunapaswa kujali sana kitu ambacho tumepewa cha thamani. Bwana sifiwe. Alikuwa ni mtu, kama ni mtu hatuwezi kusema, lakini ni wa hali ya juu ambaye alikuja kuchukua nafasi yetu, alikuja kuchukua adhabu yetu. Hapa tuko kwenye Pasaka, tunakumbuka, na ni miongoni mwa sikukuu ambazo Yesu mwenyewe alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunafanya Pasaka kwa ukumbusho, kukumbuka hivi. Sikiliza mwana wa Mungu, kukumbuka kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, alikuwa ni mfalme wa wafalme ambaye vitu vyote viko ndani yake. Aliacha akashuka, akaja akawa fundi seremala, akazaliwa kwenye familia maskini, akalazwa kwenye chombo cha kulia ng'ombe. Wanaposema holi la ng'ombe, sio zizi lile ambapo ng'ombe wanakaa, ila kile kibakuli, kama ni kibakuli au kama ni nini, wafugaji mnafahamu, kile ambacho kinawekewa majani. Humo ndimo Yesu alienda akalazwa humo. Halafu baadaye akakuwa katika mazingira ya kutembea kwa miguu, akakuwa katika mazingira ya kudharaulika. Jana nilisema kwamba mimi ningekuwepo kipindi cha Yesu, labda na mimi ningesema asulubiwe, kwa sababu anataka kujifananisha na kitu kikubwa ambacho hana. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Mungu ametuhurumia, Mungu ametupenda. Bwana sifiwe. Kwa sababu huyu Yakobo tunayemsoma kwenye waraka wa Yakobo na huyu Yuda tunayemsoma kwenye waraka wa Yuda, hawa ni wadogo zake na Yesu wa kuzaliwa tumbo moja, ambao siku moja wao wenyewe walivyomtazama pale nyumbani walisema huyu ni mjinga, huyu kaka yetu, huyu ni mshamba, huyu kaka yetu, anayezungumza wala hayapo. Kila siku anajifanya eti mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, anakula ugali wa mama hapa kila siku, anakula ugali wa fundi seremala kila siku hapa, mwana wa Mungu gani? Kama wewe unajiona ni mwana wa Mungu, sasa wakati huu ni wakati wa sikukuu, nenda basi Yerusalemu, kajionyeshe, kajitangaze huko, acha kukaa hapa kijijini. Walimdharau waliozaliwa na yeye tumbo moja, walimdharau, hawakumpokea. Yuda na Yakobo, yani kwenye familia ya Yesu, aliyebaki kumwamini Yesu tangu mwanzoni ni yule aliyeibeba ile siri, na kwa sababu alikuwa anajua naye ni Mariamu, ndiye ambaye tunamuona hata siku ya Pentekoste alikuwepo. Lakini jiulize, Yakobo alikuwa wapi? Yuda alikuwa wapi? Hatuambiwi habari za Yusufu baba yake, inawezekana labda alikufa kabla huko mwanzoni. Lakini habari za kina Yakobo na kina Yuda tunakuja kuziona baadaye, wanapoanza kuona madhihirisho ya yule waliyemdharau, yule waliyemtukana, yule waliyembeza. Wanaona uwezo wake, wanaona watu wanavyookoka, wanaona watu wanavyopona kupitia jina lake Yesu mwenyewe, ndio wanakuja kuokoka. Yuda anasema hivi, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii katika kuandikia habari za wokovu, naliona imenilazimu niwaandikie ili niwaonye kwamba mushindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwa sababu kuna watu wamejiingiza kwa siri, makafiri wanaobadili neema ya Mungu kuwa ufisadi. Hao jiepusheni nao. Yakobo anapoandika habari zake anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe, anaugua awaite wazee wa kanisa wamwekee mikono na kumwombea kwa jina la Yesu. Ameamini sasa, maana ameuona uwezo wa nani? Wa Yesu Kristo. Yeye huyu alidharaulika, akaja akawa hali ya duni kabisa, lakini kafika kipindi sasa, baada ya ile miaka 33 anapelekwa msalabani. Anapopelekwa msalabani pale, hayupo aliyemkubali. Isaya anasema ni hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, ameibeba aibu yetu. Tulizaniwa kwamba amepigwa na Mungu, amedharauliwa, lakini amepigwa kwa ajili ya makosa yetu. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Anasema na kwa kupigwa kwake Yesu. Wakati wa Pasaka ni vizuri mtu kukumbuka mateso ya Yesu, vile ambavyo Yesu alichukuliwa akavuliwa nguo zote, akabaki hana nguo. Halafu wanachukua watu mijeledi, mijeledi ambayo wewe unatumia leo kwenda kutafuta samaki ili umpate kamongo, sijui umpate sijui mumi kupitia ile ndoana, lakini ndio iliyotumika kuchana ngozi ya Yesu.
Na wamesimama wanaume wawili wenye nguvu, mmoja upande huu, mmoja upande huu. Anaporusha ule mjeredi anapiga kwenye ngozi ya Yesu, maana yake anaruhusu zile ndoana zile zije zikamatake ngozi. Ndio maana walikuwa wanaachiana. Anapovuta namna hii, maana yake anatoka na ngozi. Na mwingine naye upande wa pili naye anapiga upande mwingine. Yesu anapoenda msalabani hana ngozi, mwili wote ni vidonda. Sasa anapokuja, kabla haja wanachukua taji, ni kama kejeli, ulijiita mfalme, ngoja tukuvalishe taji. Sasa wanachukua wanaitengeneza yenye miba. Miba ile sio miba hii tunayosema, isipokuwa ulikuwa ni mti mgumu ambao mwekundu, yani umekomaa pale ndani yake, katikati unakuwa kama mwekundu kama chuma. Unapokuwa unaukata hivi unatoa sauti kama chuma. Ndio wamechonga miba ile wakaitengeneza kuisuka kama taji. Ndio sasa wanaigongomea kutenganisha katikati ya fuvu na ngozi, kuzunguka kichwa chote. Lakini wanapoenda kumlaza kwenye msalaba sasa, maana yake mkono huu unagongomelewa msumari na mkono huu unagongomelewa msumari, miguu inaunganishwa inagongomelewa msumari, halafu ndio anapandishwa juu ya mti. Fikiri wewe tu ukining'inia juu ya mti, ukawa umeushikilia tu mti peke yake kwa muda kadhaa, mikono yako inakuwaje? Inakuwaje? Lakini sasa mikono ile imeshikiliwa sasa na msumari. Sasa fikiria maumivu aliyoyapata Yesu ya msumari kuwa ndio umebeba mwili. Msumari kuwa ndio umebeba mwili. Wakati akiendelea hivyo, mtu anakuja na mkuki anachoma kwenye ubavu. Hayo yote ili mimi nitoke kwa shetani. Hapana. Sio kitu cha kudharau. Sio kitu cha kudharau. Wokovu huu ni kitu cha thamani. Wokovu huu ni kitu cha thamani. Unapotembea mjini, tembea ukijua nimeokolewa kwa thamani. Unaposhindwa kutoa kwa uaminifu, kumbuka umeokolewa kwa thamani. Umeokolewa kwa thamani. Usingeweza kuununua wokovu. Tusingeweza kulipa. Hata kama tungeambiwa hela shilingi ngapi, tusingeweza. Wana wa Mungu, kanisa leo lisisahau kanisa likaanza kufikiri wokovu ni magari, wokovu ni pesa, wokovu ni mali, wokovu ni kuwa na fanaka, kuwa na hali fulani ya maisha. Lisisahau kanisa la Mungu, kanisa la Mungu lisisahau. Wengine wakisahau, wewe sema mimi sitasahau. Wengine wakifukuza vitu fulani katika maisha yao, wewe usivifukuze hivyo. Fukuzia wokovu, mwana wa Mungu. Fuatilia wokovu, mwana wa Mungu. Fuatilia utakatifu, mwana wa Mungu. Fuatilia maisha uliopewa na Yesu. Uwe nani, uwe nani, uwe nani, uwe nani. Amekukusudia kitu fulani mbinguni. Tusimame.